Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara katika ofisi za Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, ambapo amekagua miundombinu ya shirika hilo na kuzungumza na wafanyakazi. Rais Magufuli amejionea jinsi miundombinu ya shirika hilo inavyokabiliwa na changamoto mbalimbali za uchakavu na teknolojia duni, na amesema serikali itafanyia kazi changamoto hizo ikiwa ni pamoja na kujenga majengo mapya ya studio za kisasa za kurushia matangazo katika makao makuu ya nchi mkoani Dodoma.
Ngoja tujipange kwa sababu tunahamia Dodoma. Kwa sababu mkizungumza kuwapa jengo hapa Dar es Salaam nina sita au ninyi hamhamii Dodoma? Basi hili ninalibeba kama deni. Tukifanikiwa kupata hela hata mfadhili yoyote, nitamuomba tujengee jengo zuri la TBC Dodoma. Lakini najua wengine hawataki kuhama Dar es Salaam, Dar es Salaam ni yao. Lakini hili la jengo zuri kwa kweli na mimi nakubaliana na wewe. Hili jengo limeshapoteza hadhi ya kuwa jengo la taifa la TBC, lakini basi ngoja tujipange. Mimi na uhakika nimelichukua hili, tutalifanyia kazi. Lakini hili pia ni vizuri napo likarabatiwe, na nina uhakika Mheshimiwa Waziri, kwenye bajeti ya mwaka huu zipo fedha zile za development, unaweza ukamega angalau zikaanza kufanya ukarabati kwenye jengo hili, angalau liwe na hadhi yake.
Aidha, Rais Magufuli amemwagiza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa, Michezo Dr. Harrison Mwakyembe aliyekuwepo katika ziara hiyo kuangalia mkataba kati ya TBC na Star Times na kuchukua hatua zinazostahili endapo itabainika kuwa mkataba huo hauna manufaa.
TBC tumeingia mikataba ya ovyo na Star, mnaita hii Star Time. Is a useless contract. Wala hakuna siri. Ni mkataba wa ovyo. Sasa nikuombe waziri, hili ulishughulikie. Tena bahati nzuri wewe mwanasheria. Haiwezekani watu mkaingia mikataba miaka yote, kila siku wanazungumza hawapati faida. Na kama hawapati faida si waondoke. Wewe mwezi wa kwanza hupati faida, upo tu. Unakuja mwezi wa pili hupati faida, upo tu. Unakuja mwaka hupati faida, upo. Unakuja mwaka wa pili hakuna faida, upo. Kwa nini ukae hapo? Lakini ndio hivyo, nchi yetu imekuwa ya kuchezewa, na unaweza ukakuta kuna watu fulani fulani huwa wanapata percentage kutoka kwenye hiyo mikataba, na kwa hiyo wanapata kigugumizi namna ya kuwatoa hao.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na naibu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Fedha Duniani IMF Bwana Tao Zihang na kuishukuru IMF kwa kuendeleza kuwa wadau wa maendeleo wa Tanzania. Rais Magufuli amemweleza Bwana Tao Zihang kuwa Tanzania inatekeleza mpango wa pili wa maendeleo utakaoiwezesha kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, na hivyo ameiomba IMF kushirikiana na Tanzania kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu, uwekezaji katika viwanda na kuhamasisha wadau wengine kuwekeza hapa nchini. Kwa upande wake, Tao Zihang amempongeza Rais Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya ya kusimamia uchumi wa Tanzania na kusema uchumi wa Tanzania umeendelea kukua vizuri tangu miaka 20 iliyopita ikichangiwa na uwepo wa sera nzuri na mipango imara ya mageuzi, na kwamba anaamini kuwa uongozi mzuri wa Rais Magufuli akishirikiana na wadau wa maendeleo wataendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikumba uchumi wa dunia. Elisha Kilochi, BTV.